Wilaya ya Geita Herman Kapufi ameagiza ofisi ya madini mkazi Geita kuhakikisha eneo la machimbo ya Nyamalimbe kata ya Magengo wilaya ya Geita linakuwa na mazingira salama kwa wachimbaji wa eneo hilo. Kapufi amesema hayo baada ya kutembelea wachimbaji wa eneo hilo ambapo wanne wamefariki baada ya kufukiwa na udongo na kusisitiza kila mwananchi kuwa na wajibu wa kulinda maisha yake. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Mkuu wa wilaya ya Geita akiwa katika eneo la uchimbaji madini ambapo shughuli mbalimbali zinaendelea katika eneo hilo, shughuli kuu ikiwa ni uchimbaji wa madini, na hapa akatoa neno kwa viongozi.
Tatizo la wenzetu ambao wamepoteza maisha hao wanne ni tukio baya ambalo halipaswi hata mara moja kuungwa mkono na kuachiwa liwepo. Tunajua mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu atakufa, lakini usife kwa uzembe. Kwa hiyo mimi ninachohitaji hapa, ninapoondoka hapa, watu wa madini na watu ambao wa usalama, hakikisheni mashimo yote ambayo yapo katika eneo hili yanakuwa katika hali ya usalama. Hilo la kwanza. La pili, kila mchimbaji ajue kwamba anatafuta riziki, lakini kazi yake ya kwanza ni kulinda uhai wa kulinda maisha yake.
Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wakazungumzia taratibu za usalama katika machimbo hayo.
Lakini wapo watu wanaojiita manyani. Manyani hawa ni watu ambao wanavunja taratibu, wanatumia kujiiba na wanaenda kufukua tena hayo mashimo na kuendelea na uzalishaji. Sasa linalotokea ni kwamba yale mashimo yanakuwa sio salama tena. Kwa hiyo yanalotokea ni kwamba yale mashimo yanaweza kujifukia na ndio yanapotokea matatizo kama haya.
Mimi nafikiri tulikuwa na mkakati mkubwa wa jeshi la polisi kuweka kambi hapa ili kuwadhibiti zaidi hawa wanaoingia bila utaratibu.
Uchimbaji wa madini katika eneo hilo ulianza mwezi huu tarehe 18 ndani ya leseni ya utafiti ya kampuni ya Buckreef, na waliopoteza maisha baada ya kufukiwa na udongo ni Robert Kazelemwa, Jeremia Emmanuel, Makene Mita na Julius Timoteo. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.